Simba, tumeona leo performance ya Simba kipindi cha kwanza haikuwa vizuri, haikuwa vizuri, lakini Namungo aliweza kuongoza goli moja mpaka kipindi cha kwanza.
Mwekee mic huyo dada ni au sio mdomoni hapo hapo. Wao sio na wasiwasi.
Kipindi cha pili comeback. Performance ya Simba so far unazungumza vipi?
Kwanza kama unavyojua kwamba Simba ina kikosi kipana na ina kikosi cha wachezaji ambao wengine wakikaa nje, wengine wakianza, wanaokuja nje wanaweza wakabadilisha mchezo. Kwa kweli kipindi cha kwanza hatukuwa vizuri, hatukucheza vizuri, waliweza kudominate game, wakaweza kufanikiwa kutufunga goli moja na mpaka kipindi cha kwanza kinaisha tulishindwa kuchomoa hilo goli. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kocha aliona makosa yako wapi, akafanya substitution ambazo zimeweza kutupa matokeo ambayo mimi mwenyewe hata sikuweza kuamini kama tungeweza kupata ushindi ule, kwa sababu mpaka dakika zile tumefungwa goli moja, nikaona kama bado itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata goli, tumerudisha na tukapata magoli mawili zaidi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu na nampongeza sana kocha kwa kujua mchezo na kwa kusoma vizuri mchezo. Hiyo ndio maana ya professional coach. Amefanya kazi yake nzuri na kazi ya maana tumeona sabu zake ni nzuri na kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3, sasa tunaenda kanda ya Ziwa.
Asante, asante, asante. Pointi, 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 pointi hiyo.
Unafikiri sababu gani ambayo iliweza kusaidia Simba na kuweza kupata matokeo?
Wakati tunaenda kipindi cha kwanza nilijisemea nikiwa na wenzangu pia nilizungumza nikasema sabu ya Morrison inahitajika, na kwa kweli kocha amefanya hivyo. Sabu zote zilikuwa nzuri na kama umeona Morrison kapata goli, kama umeona Boko kapata goli na Mugalu leo kapata goli. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na mimi naona sabu ni nzuri na kocha kafanya vizuri na kwa sababu kajua kusoma mchezo na tumeweza kupata matokeo, kwa kweli ni jambo la kushukuru.
Taa ya ubingwa ndio inawaka au?
Ya, taa ubingwa inawaka, ndo tayari taa inawaka. Kama Mungu akiendelea kutujalia tukaenda kushinda mechi zetu zinazokuja na tukafanikiwa kupata point ambazo tunatakiwa, alafu na yule mwenzetu aliyokuwa nyuma yetu kidogo akateleza, nafikiri tarehe 3 tutapata guard of honor kutoka kwa Yanga.
Kabisa kabisa kabisa, yani pointi.
Mnaenda kuvana na Masau Bwire, mechi inapigwa Mwanza. Papaso Square utaendelea au mnamuonya?
Kwa kweli mimi ninachotaka kumwambia Masau Bwire ni kwamba sisi Simba tunaendeleza ushindi kwa sababu tunataka ubingwa, tunataka mafanikio, tunataka kulitetea kombe letu, tunataka mwakani kushiriki klabu bingwa tufike mbali zaidi. Kwa kweli tunamwambia kwamba tunaenda kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa sisi ni kama nyumbani, japo wenyewe ni uwanja wao wa nyumbani, ila sisi kwetu ni kama uwanja wa nyumbani, na tutaenda kuwafunga kanda ya Ziwa na tutafanya wonders, na kwa kweli ajiandae kwa kipigo kama alichopata Namungo.
Kabisa kabisa.
Goli la Morrison lilikupa surprise gani baada ya kuweza kushinda goli zuri?
Shati nataka kubadilisha hiyo.
Kwanza nafikiri ni goli la msimu kwangu mimi, kwa the way nilivyoliona naona ni goli la msimu, ni goli zuri sana amefunga, na kwa kweli goli kama lile pale wanafunga wachezaji ambao ni maprofessional na wachezaji kama wale wanatokea upande wa Simba tu, kwa sababu Simba ndo timu bora na ina wachezaji ambao wanaweza kufanya vitu kama vile pale.
Mpeni pumzi jamani, mpeni pumzi kidogo dada.
Kwa kweli nampongeza Morrison na amefunga goli zuri, na nafikiri ni goli ambalo hata yeye mwenyewe litamrudisha mchezaji vizuri, na kila anapopata nafasi atakuwa anapata magoli.
Watu wanafananisha na goli la Cavani, ni kweli?
Hapana, Morrison ni Morrison na huyo mwingine ni mwingine. Kwa hiyo mimi nampongeza Morrison kama Morrison amefunga goli la msimu.
Asante.
Asante.